Karibu sana kwenye sports update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo jana kati ya wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison uliweza kutamatika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, huko Simba ikiendelea kupoteza katika mchezo huo. Kocha wa Simba Aishi Salum Manula aliweza kutoa radhi ama kuomba radhi kwa msamaha ambao aliweza kufanya siku ya jana, huku lawama nyingi zikiendelea kutawala katika upande wake. Kwa hiyo kipa wa klabu ya Simba wameweza kutoa ama kuomba radhi kwa kile ambacho walichokifanya katika mchezo huo wa jana, ambapo Simba waliweza kupoteza magoli 2-1, mchezo ambao ulioweza kupigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Mchezo huo ulitamatika katika mchezo huo, lakini baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba imeonekana kutupa lawama nyingi kweli kweli kwa nyanda huyo Tanzania One ambaye ilionekana kuweza kusababisha ama kuto kufanya vizuri katika mchezo huo. Mashabiki wa Simba wengi waliweza kutupa lawama kwa upande wake, na huku makosa mbalimbali, makosa kadha wa kadha yakiendelea kushamiri katika mchezo huo, baada ya kuonekana miongoni mwa yeye kuweza kuisababishia timu yake kufungwa katika mchezo wa jana. Aishi Salum Manula aliweza kuomba radhi na kuwaomba mashabiki wa Simba wamsamehe, kwani yeye pia ni binadamu. Kwenye kurasa wake wa Twitter, Manula aliweza kuomba radhi kwa mashabiki wote. Ni nukuu kile ambacho alichokizungumza Aishi Manula. Amesema kwamba najua mioyo ya wanasimba wengi, najua ipo katika wakati mgumu, imeweza kupata maumivu kwa kile ambacho kilichotokea katika mchezo wetu wa jana. Mimi kama binadamu naomba radhi kwa yale ambayo niliweza kuyafanya. Sikufanya kwa makusudi, bali ni mistake ambayo iliyoweza kutokea. Mashabiki wa Simba mlioko wote Tanzania na hata mkiwa nje ya mipaka Tanzania, hakika nimekosa, mnisamehe ikiwa hali mimi ni binadamu. Hayo ndiyo maneno ya Manula kwenye ukurasa wake wa Twitter, huku akisema kwamba naomba radhi kwa kile ambacho kilichoweza kutokea siku ya jana. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.